Kwa jina naitwa Arif Suria, mkurugenzi wa dawa na tabligh BAKWATA makao makuu. Tukiwa katika mwendelezo wa kugawa futari kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, tunamalizia leo katika kumi la mwisho. Kule tulikuwa tumepata msaada wa Abdullah Eidi, tumepeleka pale, lakini hapa wote mnaoona hawa wanachukua watu zaidi ya 2000 futari, ikiwepo mchele na maharage kutoka kwa familia ya almarhum kipenzi chetu ndugu yetu Haroun Zakariya. Haroun Zakariya marhumu kipenzi chetu alikuwa siku zote akisaidia watu mbalimbali, lakini vile vile akatusaidia na sisi kuweza kufanikisha mambo mengi ikiwa kujenga misikiti na madrasa. Lakini leo familia yake inaendelea na zoezi hilo, alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala amjaze kheri zote huko alipokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala azidishe nuru katika kaburi yake, amsamehe madhambi yake, amrahamu na amuongezee daraja katika janna. Lakini vile vile familia wote waliokuwa wameshughulika kwa jambo hili, Allah subhanahu wa ta'ala ajaze kheri nyingi sana. Kwa msaada wao tumeweza kutekeleza sisi leo futari hii kuwafikia walengwa.
Naam, kwa jina naitwa Sheikh Mashaka Nasoro Kakulukulu, shekhe wa mkoa wa Katavi. Naam, nimekuja hapa kushuhudia tukio kubwa, tukio la kihistoria, tukio ambalo kama tulivyoelezwa kwamba ni tukio la familia kutoa sadaka kwa ajili ya marehemu baba yao ambaye almarhum Haroun Zakariya ambaye ametangulia mbele ya haki. Na kufanya hivyo wanatekeleza kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hii ni sadaqatul jaria, na sadaqatul jaria iko namna nyingi kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaainisha, idha mata ibn adam, au katika riwaya nyingine idha mata al-insan inqata amaluhu illa min thalath. Sadaqatul jaria kwa maana ya kwamba mtu ametengeneza madrasa, amejenga msikiti au amepanda mti na mfano wake, au ilmu yuntafa'u bi, au elimu yenye manufaa mtu kasomesha na kadhalika, au waladin salih yad'u lah, au mtoto mwema aliyemwacha duniani akamwombea dua. Sasa kupitia sadaka hii sio yeye tu atakayeomba dua, bali hawa waliopata sadaka hii wao wataomba dua, na hiyo dua inamfikia marehemu kule aliko. Kwa hiyo hili ambalo wamelifanya familia ni jambo kubwa na ni jambo la kheri ambalo lapaswa kuigwa insha Allah.